Tabora, karibu Toronto.
Bwawa la Igombe linalotumiwa na wakazi wa manispaa ya Tabora kupata maji safi na salama kwa matumizi mbalimbali zaidi ya miaka 50 iliyopita linatajwa kuwa hatarini kutokana na uharibifu wa mazingira unaoendelea kufanywa na jamii ya wafugaji kwa kuingiza mifugo wakidai kufuata malisho bora. Hiki ni kilio kwa baadhi ya wananchi wanaoishi pembezoni mwa bwawa la Igombe. Jumanne Musa pamoja na mwenyekiti wa serikali ya kijiji Halfani Shabani wanaeleza kutofurahishwa na uharibifu unaoendelea katika bwawa hili.
Msitu wetu unakwisha. Kuna mtu anafikia hatua ya kwenda kuweka kambi humo, anakata mkaa. Tusileane, tusiwe na huruma, huruma iondoke. Hayo maji ndio usalama wa kwetu na ndio maisha yetu sisi.
Kiukweli japo tunajitahidi kuingia kukamata kata mkaa, kukamata wa ng'ombe, lakini uharibifu ni mkubwa. Ni vyema basi serikali ikatumia nguvu za ziada kuja kutoa msaada huo.
Madirisha Maduhu ni miongoni mwa wafugaji waliokutwa ndani ya hifadhi ya bwawa. Mbali na kukiri kutokujua kama ni kosa, anasema wanachofuata ni chakula bora na maji ni karibu kwa afya ya mifugo yao.
Kutokujua kusoma, kwa sababu watu si manyasi ukiwa unayaona lazima utakuwa unaendelea tu kwenda huko kwenda kuchungia, kwa sababu ya manyasi yanavyoenda yanaonekana na ng'ombe zinatamani kwenda zinakula, kwa sababu ya manyasi yanakuwa mengi.
Kunywesha, kupitisha na kuchungia mifugo sanjari na kukata miti katika hifadhi ya bwawa hili kunatajwa kuleta madhara ya baadaye ya kukosa maji. Ramadhani Mohamed ni kaimu afisa wa maji bonde Ziwa Tanganyika Tabora, anaeleza adhabu yake, huku mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian akitoa maelekezo kwa TUWASA baada ya kutembelea chanzo hiki.
Sasa ng'ombe unapoingiza katika hifadhi ya bwawa la Igombe inamaanisha unasababisha vitu vingi sana. Unaua bayanuai ya wadudu, vile vile unaua miundombinu ya maji, kwa sababu kuna maji ambayo yanatakiwa yasafiri yakiwa meupe. Ukikutwa na mifugo, ukikutwa unakata miti, ukikutwa unafanya uharibifu wowote ule wa kibinadamu katika hifadhi ya maji ya bwawa, kuna sheria kali tulizonazo ambayo ni namba 11 ya 2009 ambayo kuna faini zipo, faini za kati na kubwa, ikiwa kuchukua mifugo ile, kuitaifisha na kuweka kwenye zizi la serikali. Inamaanisha utapotea hatiani, inamaanisha unaweza kutaifishwa mifugo yako au na kifungo pamoja au ukapigwa faini au vyote kwa pamoja.
Maaskari na ni walinzi wazuri kuhakikisha kwamba maji haya hakuna shughuli zozote zitakazosababisha maji haya yakawa na sumu au yakachafuka, kazi ambayo italeta kazi kubwa sana kwa wenzetu watakaofanya shughuli ya kusafisha maji haya.
Mtazamaji, swali ambalo tunapaswa kujiuliza mimi pamoja na wewe, je, jamii inaelewa madhara haya? Chonde chonde wahusika, acheni kukaa maofisini, nendeni mkatoe elimu zaidi sehemu za vyanzo mbalimbali vya maji ili kunusuru madhara ya baadaye.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.